Viwanda vingine vitano tumewapa malengo ya kuhakikisha kwamba hii nafasi iliyobaki ya kutopata hizo tani 450,000 inazibwa na viwanda vya ndani. Tuachane na biashara ya uagizaji, biashara ambayo wakati wote inaleta maneno. Na kipindi cha uagizaji kila mmoja anataka kuwa mwagizaji, hata asiyekuwa mfanyabiashara. Nataka tuondoe mgogoro huo kati ya ndugu zetu walio bodi ya sukari kuombwa vibali na wanaofikiria kwamba ukienda bodi unapata vibali. Sasa tumesema wanaoagiza ni wale tu wenye viwanda, ili kuleta sukari ile bila kuongeza zaidi, alafu ikaja ikaharibu soko la ndani. Kwa sababu moja kati ya mikakati yetu tulionayo nchini ni kuhakikisha kwamba tunamlinda mmiliki wa kiwanda kinachozalisha bidhaa ambayo na sisi pia tunanufaika nayo. Sukari ya viwandani iko tofauti na hii ya matumizi ya chai. Ile ya viwandani ndio ile wanaotengeneza biskuti, pipi na bidhaa tamtamu zote. Ile mahitaji yetu ndani ya nchi ni tani 165,000 ambayo Tanzania hatuizalishi, yote tunaagiza kutoka nje. Sasa sukari hii miaka yote hii tulikuwa tunaagiza, tunazalisha kidogo ndani, lakini tunaagiza kutoka nje. Sasa sukari hizi za nje zina madhara yake makubwa. Kwanza, hatuna uhakika kama kweli zimetokana na zao linalozalisha sukari. Iko hatari tukatengenezewa vitu vitamu huko vikaletwa hapa na sisi tukadhani sukari, kumbe sio sukari, ikaleta athari za kiafya. Na ndio kwa sababu Bagamoyo Sugar imepewa shamba hili alime miwa, azalishe sukari, tuunganishe na sukari inayozalishwa na viwanda vyetu vitano vingine ambavyo ni Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Kilombero Sugar, lakini pia kuna TPC kule Moshi, na sasa kuna kampuni imeanzisha shamba pale Manyara, Babati, kati ya Mabati na Maguu pale katikati, inaitwa Manyara Sugar. Lakini bado haitoshi, kwa sababu mahitaji hayo ya tani 450,000 sasa hivi tunapata tu tani kama 380,000, tuna upungufu wa tani kama 60,000 mpaka 70,000. Kwa hiyo upungufu wa tani 60,000 70,000 ndio ambao tunatafuta fursa ya kuziba pengo hilo, na tunatarajia sasa Bakhresa Group kupitia Bagamoyo Sugar itaziba hilo pengo ili tusiagize sukari kutoka nje, tuondokane na riski za kuagiza sukari kutoka nje ambayo hatuna uhakika nayo kama imezalishwa na zao ambalo linatoa sukari. Tukiwa na mashamba haya yote na viwanda hivi, sasa tuna uhakika wa jamii yetu ya Watanzania kutumia sukari inayotoka kwenye viwanda tunavyoviona, na viwanda hivyo vinachakata miwa tunayolima wenyewe. Mbali ya maeneo haya niliyoyataja yenye viwanda hivi vitano pamoja na Bagamoyo Sugar kiwanda cha sita, bado tuna maeneo mengi ya kulima miwa. Kule Tarime kuna maeneo makubwa sana ya kulima miwa. Kule Kigoma maeneo ya Simbo na bonde lake mpaka kule kwenye jeshi Bulombora kuna maeneo makubwa kabisa ya kulima miwa. Kwa hiyo maeneo haya yote tunaendelea kukaribisha wawekezaji kuanzisha kilimo cha miwa na waanzishe na viwanda ili tuweze kupata miwa, tuweze kupata sukari. Lakini pia hapa, baada ya kuwa nimeingia asubuhi, nilianza na eneo la viwanda. Nimeona kiwanda kinaanza kujengwa na spidi ile ni nzuri. Tuna uhakika katika kipindi kifupi kadri walivyojipangia wao wenyewe itakamilika. Na huku shamba letu leo tumeanza kuona uzalishaji ule wa utafiti. Kilimo cha miwa kina process yake, na hatua hizi tulizoanza mwaka 2017 mpaka leo hii tumeanza kuona pia mafanikio ya udongo tulionao na aina ya mbegu ambazo zimefanyiwa utafiti kuwa zinaweza kuzalisha sukari.